Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kilichojiri kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kucheza mchezo wa mzunguko wa 4 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na goli hilo likaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kuchukua alama 3 na wanafikisha alama 6 kunako msimamo wa kundi C, na Simba kwa sasa wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 4 wana alama 6, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Raja Casablanca ambaye amecheza mechi 4 mwenye alama 12, na nafasi ya tatu ni Horoya mwenye alama 4 katika mechi zake 4, huku nafasi ya 4 ni Vipers mwenye alama 1 katika mechi 4. Na mechi ambazo zinazofuatia basi Simba atakuwa dhidi ya Horoya. Iwapo Simba wakishinda basi moja kwa moja watafuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tayari Vipers wameweza kuondoka, huku Raja Casablanca wakitinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia mchambuzi wa soka Shaffih Dauda ameweza kutuma kijembe kizito na kudai kwamba Simba imekutana na timu dhaifu Vipers, ndiyo maana wameweza kupata ushindi, kwa sababu Simba sasa inacheza chini ya kiwango kibovu ama chini ya kiwango ambacho watu wengi walikitarajia kukiona. Ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Shaffih Dauda ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: ni bahati tu Simba Sports imekuta Vipers na yenyewe ikiwa dhaifu. Pamoja na ushindi, Simba imeonyesha kiwango cha chini sana. Haya ni maneno mazito ambayo ameweza kuyasema Shaffih Dauda kwamba Simba imekutana na timu dhaifu ndiyo maana imeweza kupata ushindi. Ikumbukwe hii ni ligi ya mabingwa na kila timu ambayo inashiriki basi ina mipango yake na timu zote ni mabingwa, ndiyo maana inaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Shaffih Dauda anaamini kwamba Vipers ni wadhaifu mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba inacheza chini ya kiwango ama Simba inacheza vibaya, ndiyo maana kwa upande mwingine imeweza kuchukua alama 6 mbele ya Vipers. Sasa mara baada yake kujiri, kupitia Ahmed Ally ameweza kumjibu Shaffih Dauda. Cha kwanza ameweza kuyaposti maneno ambayo ameweza kuyasema kwamba Simba imekutana na Vipers ikiwa dhaifu. Kisha kwa chini Ahmed Ally akaweza kuandika hivi: Digala, unatuchanganya mashabiki wako. Sisi ni wewe ndio ulisema tujifunze kwa Vipers. Kwa hiyo ulitaka tujifunze kwa watu wadhaifu au hukufanya utafiti kujua Vipers ni watu wa aina gani? Sisi tunakaribia robo fainali. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally ambapo ameweza kumjibu kwa kijembe kizito Shaffih Dauda. Ikumbukwe katika siku za karibuni Shaffih Dauda alisema kwamba Simba inatakiwa kujifunza kwa Vipers. Sasa Digala amerudi tena na kusema kwamba Simba inatakiwa kupata ushindi katika hali ya ile Simba watu walioizoea, kwa sababu imepata ushindi chini ya kiwango. Kwa hiyo Shaffih Dauda anasema kwamba Simba wanachanganywa kwa sababu Digala alisema kwamba Simba ijifunze kwa Vipers. Iwaje tena leo aseme Simba inapata ushindi kwa timu ambayo ilikuwa ni dhaifu? Sasa kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kamjibu Shaffih Dauda kwa kauli yake hii ambayo ameweza kuitoa hapo eneo la comment. Una nini cha kuongelea? Asante, bye bye.